Ndugu zangu, naamini wengi tunafahamiana, lakini kama hatufahamiani, mimi naitwa Mchungaji Peter Simon Msigwa. Nimekuwa mbunge wa jimbo la Iringa mjini kupitia Chadema kwa miaka 10. Kwa maana nyingine, mbunge wenu hapa tulianza naye mwaka 2010 pale Dodoma. Nimekuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa zaidi ya miaka 10. Nimekuwa mwenyekiti wa kanda. Chama cha Chadema kina kanda 10. Kanda hii inaitwa Nyasa, ina mikoa 5, yani Iringa, Njombe, Mbeya, Songwe na Rukwa. Nimekuwa mwenyekiti kwa zaidi ya miaka 8. Kanda hii ina majimbo 31 kuanzia Ludewa mpaka Nkasi. Nimezunguka majimbo yote na sehemu za kata kukijenga Chama cha Demokrasia. Na nimekuweko ndani ya upinzani, ndani ya Chadema kwa miaka zaidi ya 20. Kwa hiyo nikisimama hapa naongea vitu ninavyovielewa, ninavyovifahamu, na wengi wenu wa Chadema ambao ni rafiki zangu mko hapa hamjapata hiyo fursa ambayo mimi nimeipata. Kwa hiyo kwa dakika chache ambazo ninazo, najua wenzetu Mlowo wana tusubiri, nitaomba unitegee masikio yako. Na nimekuja hapa kabla ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uzima, amenipa afya. Nimezunguka maeneo mengi, lakini tulienda kule Rungwe, tulienda kule Ndato, tukaenda Mbarali, tumefanya mikutano. Nikaja hapa, tumefanya Tunduma, tumeenda Kamsamba Momba kule, na leo imempendeza Mungu niwe hapa, na baadaye Mlowo, na kesho tutakuwa Mbalizi, Mbeya mjini na Kyela. Hii yote nimekuja kuwakatisha tamaa wale wenye matumaini na vyama vya upinzani. Na nina mambo mawili kukuambia kwa nini usipigie kura upinzani na kwa nini upigie kura CCM.
Yeah.
Ndugu zangu, kabla sijaanza, hivi mamba na sungura, nani anajua habari za kwenye maji? Mamba na sungura, nani anajua habari za kwenye maji? Sasa mimi juu ya upinzani wa Chadema, mimi ni mamba. Hawa waliopo hapa wa Chadema hawa ni visungura sungura, hawaelewi.
Yanga wewe mwanangu
Ndugu zangu, kabla ya uchaguzi wa mwaka 2020, Mheshimiwa Magufuli, kwa wengine hamjui, alikuwa ndugu yangu marehemu Magufuli. Mpwa wangu ameoa binti yake. Magufuli alitamani sana mimi nihamie CCM. Nilipinga kwa nguvu zote.
ulishindwa.
Alikuja mpaka gerezani akatuma watu, alinilipia na faini. Mnakumbuka tuliandamana kule Dar es Salaam Kinondoni. Tuliandamana tukakamatwa, tukafungwa miezi mitano mitano.
Wewe
Magufuli siku ya tatu, pamoja na kwamba wananchi wengine walichanga hela, alitoa milioni 40 ilikuwa ndio faini yangu nitoke, akatuma maafisa wake nikitoka pale niende Ikulu, kwa sababu ya commitment ya kuamini kwamba Chadema inasema ukweli, tunataka tufanye mambo ya maana. Ndugu yangu huyo alivyoniita, niligoma, niliwakimbia maafisa wa Ikulu kwenda Ikulu kwa sababu ya kulinda heshima kwamba Chadema ina misingi mizuri. Tuliingia Chadema tukiamini kuna demokrasia. Tuliingia Chadema tukiamini kwamba kuna haki. Tuliingia Chadema tuliamini kwamba ni chama kinachopinga ufisadi. Tuliingia Chadema kwamba ni chama kinachopinga rushwa. Makamanda, naomba punguza mzuka kidogo.
Nikafurahi. Hiyo ndio ilikuwa imani. Leo Chadema kuna rushwa kubwa, na ndio maana makamu mwenyekiti wa Chadema anasema ndani ya chama hiki kuna rushwa inayonuka. Juzi juzi hapa tulifanya uchaguzi wa kanda, wajumbe walikuwa wanahongwa mpaka milioni 1 kwenye uchaguzi wa kanda ndani ya Chadema. Hiki chama kilichokuwa kinakemea ufisadi, ndani ya Chadema kuna ufisadi mkubwa ambao unaongozwa na mwenyekiti mwenyewe. Tuliingia kwenye kile chama tukiamini tunajenga nchi, kumbe ni SACCOS ya mtu, tunamjenga mtu. Na ndio maana chama kile ukitaka kugusa mwenyekiti wa mtu lazima uliwe kichwa. Alafu na washangaje mazangu hapo naimba mwamba tuvushe, tuvushe. Hivi mwamba anawavusha au unamvusha yeye? Niwaambie ndugu zangu wa Chadema, mnamvusha mwamba, sio mnawavusha nyinyi. Na ndio maana aliyoshtakiwa kwa ugaidi alilalamika Magufuli aliyeharibu biashara zake, Magufuli kaharibu bilikanasi yake, anatoka mwezi mmoja magorofa yanapanda. Nani anavushwa? Huku mnaambiwa andamana, mkiandamana thamani yake inapanda, watu wa nje wanatoa hela, yeye ananemeka. Huku mnaambiwa kunja ngumi, kunja ngumi, kunja ngumi. Mnaambiwa komaa kamanda, komaa kamanda. Tumekuwa na kitu kinaitwa Chadema Digital, wanachama kujisajili, na mimi nilikuwa naongoza kwenye mikoa yote, kanda ya Nyanza ilikuwa inaongoza, watu mlikuwa mnachangia 2500. Hizo pesa Chadema Digital sio mali ya Chadema, iko kampuni moja Kenya na mwamba nahusika, hela mnaliwa. Na ndio maana mimi nilianza kudadisi kwamba hela kuanzia mwezi wa pili mpaka wa sita tulikuwa tumeingiza karibu milioni 200. Tunasema zirudi kwenye kanda zijenge chama, hela hazirudi, wanakula, tunawavusha, alafu huku mnaambiwa komaa kamanda. Na ndio maana wenyeviti wa wilaya wamechoka, chaguzi wanashindwa kuweka watu, wamechoka, hawawezi. Yeye anaruka na helikopta, anatumia zaidi ya milioni 200, anashindwa kutoa hata milioni 10 10 zije kwenye majimbo, zije kwenye mikoa, anaruka na helikopta. Chini anatembea na magari 10, mwenzake Tundu Lissu na mguu wake mbovu anatembea na kagari kamoja na walinzi 8. Huku naambiwa kunja ngumi, kunja ngumi. Tunataka tukomboe nchi, sio kukomboa nchi, wanataka kukomboa matumbo yao. Na ndio maana Mkisi hapa amesema hakuna uwezekano wa vyama vya upinzani vya Tanzania vinaweza kuchukua utawala wa nchi huu. Namba moja, havijakomaa, havina uwezo, ni kuganga njaa tu. Na Watanzania wengi vijana mmepewa matumaini hewa. Nasema hayo kwa uchungu kwa sababu nimekuwa ndani. Ni uongo mtupu. Mmemsikia juzi makamu wa chama kile anasema Chadema haikujiandaa kwenye uchaguzi huu, tujipange upya. Mwenyekiti makamu anakwenda huku, mwenyekiti anasema tumejipanga, tutachukua nchi. Alafu utakuta watu na ndevu zao kabisa eti wanaamini watachukua nchi. Ndugu zangu niwaambie, mtaniuliza kwa nini nasema haya saa hizi. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Paulo. Zamani alikuwa anaitwa Sauli. Nuru ilivyomwangazia, nguvu ile ile aliyotumia kulitesa kanisa, kageuka akawa anamtesa nani? Shetani. Na mimi nguvu ile ile niliyoshambulia Chama cha Mapinduzi, sasa nimegeuka nashambulia Chadema kwa sababu ni waongo. Na kwenye Biblia kuna mtu mmoja anasema nalikuwa kipofu na sasa naona. Mwenzenu unaona? Kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni chama cha kitaasisi, Chadema sio taasisi. Kuna wakati vikao vya sekretarieti kisha angesema hapa tulikuwa naye vinafanyika kwenye sebule ya mtu. Na ukitaka kujua kile Chadema kina, hebu mjiulize swali rahisi. Swali rahisi. Wakati wa Mkapa Sema yupo tu. Sawa? Huyu Mbowe huyu mwamba wanamuita wenyewe. Wakati wa Mkapa yupo tu. Sauti mmeshalichoka pale bado. Mkapa, wakati wa Kikwete, wakati wa JPM, wakati wa Dr. Samia Suluhu, marais wenye vitu wangapi wa CCM hapo wamepita? Yeye ni mwenyekiti wa kudumu, yupo tu. Na ukitaka kujua kile chama kina demokrasia, aligombana na marehemu Chacha Wangwe aliyekuwa makamu wake, akagombana na Saidi Hafi aliyekuwa makamu wake, akagombana na Zitto Kabwe, akagombana na Profesa Kitila ambaye ni waziri wetu sasa hivi, akagombana na makamu wake Profesa Safari, sasa hivi anagombana na Lissu. Yaani yeye tu ndio mzuri. Mtu yeyote akigusa nafasi ile kwamba wewe umesema demokrasia, mbona CCM inapita miaka 10 anampisha mwingine? Yeye kang'ang'ania tu, ukitaka ugomvi subiri. Amegombana na kina Silinde, kagombana na kina Vijualikali, kagombana na kina Msigwa na wengine wengi wenye akili wanatoka. Watu wenye akili wanaubisha, wanaohoji wanaondoka. Nimekuja hapa kukukatisha tamaa. Kama unadhani kuna matumaini Chadema, unapoteza muda. Hakuna matumaini, matumaini yako ndani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi nimetoka huko, aje hapa aliyekuwa kamati kuu Chadema kama yupo hapa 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 hapa. Hawapo wengine, hata kwenye baraza kuu hawapo. Kwa hiyo nazungumza mambo ya ndani. Niliuliza maswali wakati naingia CCM, nikasema tuambie Chadema digital ya Chadema au ya nani? Hajajibu. Hela zinazoliwa nikaorodhesha, hajibu. Akasemaje? Nilivyosema haya mambo haya, akanitumia demand note, akasema nakupa siku 5 ukanushe mambo yako na kupeleka mahakamani. Siku 5 zimepita mpaka leo hajanipeleka. Sasa mkamwambie Msigwa anasema, je, ulisema utampeleka mahakamani, mbona umpeleki? Kwa sababu mimi ni mchungaji, nasema kweli bila kumsingizia, na nasema haya ili vijana tusilete fujo, tujenge taifa letu, tusipewe matumaini hewa. Mimi ni muumini wa vyama vingi, lakini sio vyama hivi vya kitapeli. Tumeandamanisha watu, wamekufa watu, wengine wameachana na waume zao, anaacha kulea watoto, anasema anaenda kwenye Chadema maandamano. Watu hawafanyi kazi, wanaambiwa tuandamane, tuandamane. Mkiandamana kwenye mkutano kama huu, kunja ngumi, kunja ngumi. Tumekunja ngumi mpaka migongo imepinda. Yeye ananemeka, watoto wetu wanakufa wengine. Arusha kuna watu walikufa. Juzi juzi hapo niliandamana mimi na umri huu sasa hivi vichuguu ikaanza kuuma, ilibidi nitoke kwenye gari. Baadaye nikasema hivi tunaandamana kwa ajili ya nini? Ili tupate nini? Kwa hiyo huko hakuna matumaini. Mama alipokuja na hawa zake 4, maridhiano, ustahimilivu, kujenga upya. Wenye akili tukasema wait a minute, hebu tumwangalie. Na alikuja hapa baada ya marehemu kufariki. Kimsingi Chadema tulijua sasa CCM lazima tutaipata. Unajua ni kwa nini? Tulisema CCM tutawapata kwa sababu kulikuwa na miradi minne mikubwa ambayo tulipokuwa bungeni tulipinga kila mradi, kwa sababu tulikuwa tunakaa vikao kwamba tupinge tu. Mimi nasema silikuwa ndani na mimi nilikuwa kina, kwani mimi si mnajua nilikuwa mtata? Si mnajua nilikuwa mtata? Tunapinga. Lakini kubwa zaidi, mwanamke ataweza kuongoza nchi hii. Kwa hiyo Watanzania wengi mkao kwenye taharuki, tukategemea Mama Samia ajibu maswali hayo manne. Swali la kwanza, je, uchumi utaendelea kukua? Kwa sababu wakati ule kulikuwa na shida shida kidogo. Swali la pili, nchi yetu ilikuwa iko kwenye ruba ya kimataifa, mataifa yalikuwa tulikuwa hatukopesheki, wawekezaji hawaji.
Tukasema Samia hawezi. Swali lingine, swala la maridhiano, nchi hakuna mahusiano, je, ataweza? Na hiyo miradi minne mikubwa, daraja la Busisi, SGR, bwawa la Nyerere, ndege, tukasema mama hawezi. Kwa hiyo ndio nafasi ya kuipata CCM. Mama Samia akaanza mdogo mdogo, akaja na ara zake nne. Alipokuja maridhiano akasema njoni tukae hapa. Chadema tukasema sisi ni chama kikubwa, hatuwezi kukaa na hao. Akasema haya, kaeni. Tukapiga domo pale, tukapiga domo, tumemtuma Mbowe badala ya kuzungumzia masuala ya chama akaenda kuzungumzia masuala ya bilikanasi na mboga zake sijui ziliharibiwa huko, akaacha mambo ya chama. Maanake watu wengine walipigwa, walikimbia nchi, ndugu zao walikufa, kama Heche mdogo wake alikufa, Wenje kaka kafa. Hayo akawa hazungumzi, anazungumza bilikanasi na mboga zake. Si unajua Mchaga yule ana jicho la hela, tafuta fursa. Tukaenda na mazungumzo, mama akasema mikutano ruksa, na sisi mliokuwa wajanja tumetoka kwenye mikutano, watu wamefura wakatukana matusi na kulaumu mama sijui Mzanzibari nini nini, CCM kawa kimya. Baadaye tukaona imebuma, watu hawatuelewi bado, maana ni kwamba CCM haijafanya kazi. Kumbuka nimesema mimi nalikuwa kipofu na sasa nafanya nini? Na hapa nakiri nimeongea mambo mengi sana dhidi ya CCM kwa kutokujua. Tukasema tunataka maandamano, mama akasema haya, andamana. Siku moja tumeandamana kutoka stendi ya Magufuli mpaka Manzese, watu wametoka. Unafika pale mwamba hana hotuba, hana cha kuambia watu, hana majibu. Kilimo ataongezaje? Barabara zitajengwaje? Elimu ataibadilishaje? Bajeti mbadala ya Mwigulu hana. Anasema kunja ngumi, kunja ngumi. Mnatembea kilomita 26, mnafika mwishoni, kunja ngumi, kunja ngumi. Kitaeleweka? Uliza kwamba kitaeleweka nini? Mnarudi nyumbani na nia hiyo, nenda kulala. Huyo ndio mwamba, anasema mwamba tuvushe. Mama akaruhusu, akanyang'anya ajenda zote za Chadema kwenye masuala ya kimataifa. Mama akafungua nchi, ilikuwa imefungwa, akaanza kuleta wawekezaji. Alipoleta wawekezaji, tulikuwa na watalii kidogo wanaingia nchini, na mimi nikiwa waziri kivuli bungeni nilikuwa nailaumu serikali kwamba tuna vivutio vingi, kwa nini watalii hawaji? Mama kaenda kacheza ile filamu ya Royal Tour. Alipocheza ile filamu Chadema walimsema sana. Mimi nilimtetea mama hata kabla sijaingia CCM. Nilitukana matusi yote, eti kwa sababu tu kitu kimefanywa na CCM hata kiwe kizuri tupinge. Baadaye nikaona mimi sio nyumbu, unyumbu ukaanza kunitoka, kwa sababu nchi yetu ni bora zaidi kuliko uhalisia. Mama kwa kucheza ile filamu, watalii kutoka 900,000 wamefika watalii 1,500,000. Ilipokuwa 900,000 kabla mama hajaingia, tulikuwa tunapata dola za Kimarekani bilioni 2.8. Alipoingia mama wameongezeka kutoka bilioni 1 mpaka 500,000, tunapata dola bilioni 3.8. Makofi kwa Mama Samia. Mazao ya kilimo ya biashara kuuza nje yameongezeka. Mazao ya viwanda kuuza nje yameongezeka. Uchumi wakati mama anaingia ilikuwa ni unakuwa kwa 4.5%. Miaka mitatu ya mama uchumi unakuwa kwa 5.6%. Hizi ni takwimu, kama yupo Chadema hapa kuanzia Mbowe abishe kama hizi takwimu sio sawa sawa. Tulisema mama hataweza miradi, tulipinga bwawa la Mwalimu Nyerere wakati Tanzania ina matatizo ya umeme, tunapinga hatuna mbadala wa umeme. Tukasema mama hataweza. Katika kipindi cha miaka mitatu bwawa la Mwalimu Nyerere limekamilika kwa sehemu kubwa. Sasa Hivi tunapata umeme kutoka bwawa la Mwalimu Nyerere megawati 600 zimeingia kwenye gridi ya taifa, umeme unawaka, na ndio maana kukatika katika kama sio kumekwisha, kumepungua. Ndege alizoziacha Magufuli zilikuwa 11, alipoingia mama miaka 3 kaongeza ndege 5 pamoja na ndege ya mizigo kubwa ambayo inasaidia kufanya biashara, kukuza uchumi. Na ndio maana hata mazao ya madini katika historia ya viwanda yamekuwa makubwa kuliko historia yote. SGR tulipinga ile treni ya umeme, umeme wa kasi ambayo ni nzuri ya kisasa. Tulisema haiwezekani, lakini hatuwezi kutatua msongamano wa magari, hatuna majibu, tunapinga. Juzi Mnyika na Mrema wamepanda kwenye ile treni, wanakunywa na chai hazitikisiki, wako hapa, kweli hii ni nzuri. Sasa hivi wanasema nzuri. Mwanzoni tulipinga hizo ndege, tunapinga kwenda kwenye maandamano, tutakuta Tundu Lissu na Mbowe nao wamepanda humo wote, na ndege walisema hazifai. Tulipinga daraja la Busisi kule la kilomita 3 ambayo linaongeza uchumi kule ukanda ya Ziwa, na meli hapa kazi kubwa kwenye Ziwa Victoria kuliko nchi zote, ni meli kubwa inafanya kazi, inakuza uchumi. Hivi vyote vilipingwa na mama amevifanya. Leo ninapozungumza, mama zangu hapa, mama na mtua ndoo, maeneo mengi Tanzania maji yanaletwa. Hapa mkoa wenu wa Songwe kuna mradi wa bilioni 1 utakaoanzia Tunduma utakuja hapa, nasema uongo? Bandari kavu inajengwa huko. Haya yote yataongeza kipato, na wengine nyumba zao zilizobomolewa wanalipwa. Wakina mama, mama anakutua na kuni, anaendeleza masuala ya nishati safi. Hapa mjapata majiko ya gesi wakina mama? Jamani, mmepata mjapata? Mmepata. Lakini kikubwa zaidi kwenye mpango ule wa mama, kabla mama hajaingia madarakani, kati ya watoto 100,000 wanaozaliwa walikuwa wanakufa watoto 556. Baada ya mama kuingia madarakani, kati ya watoto 100,000 wanaozaliwa sasa hivi wanakufa watoto 104. Maendeleo makubwa sana katika nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, nimekuja hapa, ukianza kuangalia kazi ambazo amezifanya mama, tulikuwa tunachangishwa madawati, tunachangishwa madarasa, tunachangishwa. Leo yamejengwa madarasa ya kutosha, zahanati, vituo vya afya, sisemi vimeisha, lakini maendeleo ni gradual. Unaona Tanzania inakwenda mahali fulani. Hawa wenzetu nilikotoka ni sawa na mtu anayeona ua zuri la waridi, badala ya kufurahia harufu ile na uzuri wa ua, wao wanatafuta miba, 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 wanatafuta vile ambavyo havipo badala ya kufurahia vile vilivyopo, na kuwadanganya vijana wengi waone kama kuna matumaini. Ndugu zangu, nchi yetu ni nzuri sana. Mimi nimetembea karibu nchi zote za Afrika Kusini huku na Afrika ya Kati, hakuna nchi nzuri kama Tanzania. Nchi yetu ni nzuri na ni wasifu waasisi wa taifa hili, waliweka misingi mizuri ya kuheshimiana. Angalia jinsi ambavyo pamoja na utajiri wote tulionao, kuanzia mpaka wa Msumbiji, Malawi, Zambia, Kongo, Burundi, Rwanda, Kenya, Uganda, mipaka yetu iko salama, tuna utulivu na amani, tunaijenga. Hivi Tanzania unaweza ukalinganisha na Zambia, utalinganisha na Malawi, utalinganisha na Uganda, utasikia Tanzania, Tanzania. Nchi yetu ni nzuri. Kwa hiyo mimi nimekuja kuwahakikishia, nimetafakari, nimelinganisha, nimetofautisha, nimehitimisha kwamba Tanzania iko mikono salama chini ya utawala wa Dr. Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kama kuna mtu hapa ana sita sita, anawoga, Anadhani kuna matumaini Chadema hayapo. Wale ni wasanii, wale wanatafuta chakula, wanawatumia wananchi kwa ajili ya mkate wao. Nakumbuka yeye akisema andamana, alikuwa anajua kuna kaumbwa kamsiba Iringa katabweka, kuna kengine Mbeya katabweka, kengine Arusha katabweka. Wakiandamana andamana, pressure itapanda, watasema kuna shida, Umoja wa Mataifa tuingilia. Anavuta mkwanja, alafu anakuja anasema komaa kamanda, komaa kamanda, alafu yeye mnakomaa. Kwa hiyo wana mlioko kwa vyama vya upinzani, mimi nimekuja kuwakumbulusha, ninawatonya muachane na porojo za Chadema. Tushikamane wakina mama kuiunga mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi, na heshima kubwa ambayo mtampa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuwachagua wenye viti hawa wa Chama cha Mapinduzi, washirikiane na madiwani wao, washirikiane na mbunge wao, washirikiane na rais wao kuhakikisha Tanzania yetu inameremeta. Hivi vyama vya upinzani, mimi sio kwamba sitaki upinzani, lakini tunataka upinzani sio ule wa ubabaishaji. Hawa wasubiri wajipange upya. Ndio maana hata Tundu Lissu kasema inahitaji tujipange, wajipange upya. Mwaka huu utaisha, wajipange, na ujao nao watu wache Mama Samia apite, wajipange, waendelee kujipanga panga huko siku za baadaye kama watakuwa salama. Lakini CCM ndio inayopaswa kuiongoza nchi hii. Nilikuwa nasoma jarida moja Africa Track, inaeleza kwamba CCM ni chama kikubwa, lakini sio kikubwa tu. Ile Africa Track huwa wana track kwa sababu uchaguzi unapofanyika chama huwa kinachaguliwa kwa ilani. Wanasema Chama cha Mapinduzi kimetekeleza ilani yake kwa sehemu kubwa, wanalinganisha na nchi zingine. Kama unasoma ilani, kafunue kurasa za ilani ya Chama cha Mapinduzi, uangalie jinsi Chama cha Mapinduzi kimetekeleza ilani. Kwa hiyo wana vijana wa CCM mpo? Vijana mpo? Tembeeni kifua mbele, kwa sababu chama chenu ni chama imara, chama ambacho kinailinda nchi. Wakina mama CCM mpo? Wakina mama wa Samia mpo? Hebu nyosha mikono namna hiyo, wakina mama wa Samia. Tembeeni kifua mbele, kwa sababu chama cha demokrasia hakina dira, hakina ajenda, na kiongozi wao hata uso nuru imepotea, hawezi hata kuhutubia. Nimesikitika juzi anasema eti tume ya uchaguzi na serikalini wahuni. Yeye ndio muhuni wa kawaida. Hivi kweli umekaa hapa na suti yako unaamini kabisa kwamba eti Chadema itachukua nchi? Inachukulia wapi? Lissu humtaki, Msigwa humtaki, Heche humtaki, Lema humtaki, kila mtu humtaki, unakuwa wewe peke yako unachukuaje hiyo nchi? Saa hizi anafanya mikutano na vizia vizia kwenye soko. Huyu alikuwa anatembea helikopta. Juzi nimeona amevizia pale Kabwe sokoni, ndiye anaenda pale kunja ngumi, kunja ngumi. Amebaki na masalia kidogo nao wanakunja ngumi. CCM oye! CCM oye! Wangapi watamfurahisha Dr. Samia Suluhu Hassan kuijenga nchi yetu? Wangapi wanapunga mkono namna hii? Punga mkono namna hii. Wangapi wanamuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan? Punga mkono namna hii. Haya niliyoyasema, ninatambua kuna watu wengine hapa wamenuna, lakini hata kama unune, huu ndio ukweli. Na kwa bahati mbaya mimi chumbani mpaka kwa Chadema na kujua, kwa hiyo nakwambia ule ukweli. Wazungu wanasema facts huwa haziondoki kama ziko ignored. Yani kwa mfano kweli haziondokagi eti kwa sababu umejifanya hazipo. Yani kwa mfano huwezi kuamka asubuhi ukafumba macho ukasema saa hizi sio mchana, haimaanishi itakuwa mchana. Kwa hiyo haya niliyowaambia ni facts. Ukizikataa ni wewe, ukitaka kuendelea kufuata kipofu kipofu wewe, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi imeweka fursa. Ukitaka kulima nyanya wewe, ukitaka kulima mihogo, ukitaka kuona kioski, tengeneza mazingira hayo ili tuweze kuijenga nchi yetu.
Sawa sawa. Niombe hao wanaogombea wako wapi? Wale wanaogombea wapite hapo mbele. Nimefurahi sana kumwona ndugu yangu Mkisi. Yeye naona upofu uliondoka siku nyingi sana. Ni jembe, nafahamu tumefanya naye kazi kule, ninaamini mtashirikiana naye vizuri kwenye maeneo yenu. Mheshimiwa Mdeki, una jambo la kuzungumza na wagombea?